Mwili wangu nilianza kutoka na manyoya ambayo mimi sijawahi kuwa nayo. Kwamba huyu ni mume wa mtu, ila sikuelewa chochote. Mimi niliangalia upendo wangu anaonipenda na kunijali basi, sikuzifuata mengine yote.
Kama mwanadamu unaweza ukakutana na matatizo ukatamani kufa, lakini ukikumbuka kwamba una kusudi la kuishi hapa duniani, unainama kichwa chini na kusali na kuomba uzima uendelee kuwa buheri wa afya. Duniani kuna matatizo mengi, na matatizo hayo mara nyingi huwa wanatusababishia binadamu wenzetu. Ikumbukwe kwamba tunaishi kwenye dunia ambayo watu wanatuchekea usoni ikiwa nafsi na roho zao zimekunja kama korosho. Ni leo tumetembea umbali mrefu mpaka kwa mwanadada huyu ambaye hali yake inazidi kuharibika ama kuwa mbaya. Ni baada ya kuwa na matatizo mara kadhaa, lakini pia baada ya kuonywa mara kadhaa, lakini mwisho wa siku yeye hakuwa musikivu na kile ambacho alikuwa ameambiwa. Dunia inafundisha kama hutafunzwa na wazazi wako. Ndio kitu ambacho pengine mwanadada huyu siku ya leo anaenda kufundishika. Ni mkasa wa kusisimua na wa kutisha kweli kweli, ambao pengine ukisikiliza mwanzo mpaka mwisho utaenda kumwaga machozi. Ni kitu gani ambacho pengine alishindwa kuwa msikivu kwenye haya ambayo yametokea siku ya leo? Ni mazito. Cha muhimu kuwa nami mwanzo mpaka mwisho kwenye mkasa huu wa mrembo huyu. Ni mkasa wa ukweli ambao pengine dunia nzima sio rahisi kuamini, lakini ndio uhalisia wa watu ambao wanauishi na maisha yanaendelea kama kawaida. Hujafa, hujaumbika, usipuuzie. Inawezekana leo hii likatokea kwa mrembo huyu na kesho likawa kwako. Nikukumbushe, kama hujasubscribe na ni mara yako ya kwanza, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, make sure unabonyeza hayo kisha alama kengele, ili mwanafamilia hayo usipitwe na mikasa, habari, matukio yote ambayo mara zote nitakuwa na kuwekea hapa hapa. Ni mkasa wa kutisha kidogo. Kama nafsi yako ni dhaifu, basi piga dua au maombi ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho kinazungumziwa hapa. Dada yetu, habari ya maendeleo kwa sasa hivi,
Salama.
maisha yanaendaje?
Yanaenda vizuri, Mungu anasaidia.
Sawa. Kwa yule ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, napenda kufahamu ni unaitwa nani kwa majina yako, umetokea wapi, lakini pia kwenye familia ya aina gani?
Kwa majina naitwa Grace Jacobo Sanga, natokea kwenye familia ya watoto 12, mimi ni mtoto wa 7. Natokea mkoa wa Morogoro.
Kwanza kabisa kabla hatujaendelea na haya mazito ambayo unapitia, naomba tukupe pole. Pole sana kwa haya yote yanayoendelea.
Asante.
Kwa mara ya kwanza hali hii inakutokea, mabadiliko ya mwili yanaanza, ulifikiria ni nini kinachoendelea? Yaani ulifikiria umerogwa, ulifikiria ni ukuaji wako, ulifikiria nini?
Kwa mara ya kwanza sikufikiria chochote, nilikuwa tu na mshangao. Yaani sikumwambia kwanza mtu yoyote kwanza, nilikuwa najifungia ndani, sikujua chochote, nilinyamaza kimya kwa siku ya kwanza.
Sawa. Mabadiliko ya kwanza kabisa yalianza kwenye nini? Yaani ulianza kuhisi unabadilika kwenye vitu gani?
Kwenye mwili wangu nilianza kutoka na manyoya ambayo mimi sijawahi kuwa nayo.
Yanatoka wapi?
Kwenye ngozi, yani mfano kwenye vinyoleo hivi, yani yanatoka manyoya ambayo sio ya kawaida. Ila sikufuatilia sana.
Uliumwa labda, yani kwamba ulipatwa na homa
Hapana, vilianza tu vyenyewe, sikuumwa wala sikufanya chochote. Ila tu yalianza tu manyoya, yani mwili wangu ulianza kubadilika kwenye manyoya.
na sasa hivi ndo yanazidi kuwa mengi.
Yanavyozidi kuwa mengi na vitu vingine vinazidi kuibuka, yani manyoya yanazidi kukua na baadhi ya vitu vingine vinajitokeza.
Una paralyze baadhi ya sehemu ya mwili wako kwa mujibu ulivyotuambia. Ni maeneo gani ambayo unapooza? Yaani mwili kuna muda unapooza, una paralyze.
Miguuni, mikononi, yani mikono yote kwa ujumla pamoja na miguu. Asilimia kubwa.
Okay. Pole sana.
Asante.
Hali hiyo sio hali ya kawaida na utatupa namna ambavyo Ulishapitia mambo fulani huko nyuma. Napenda nifahamu kwa sasa hivi kwanza, watu wanakuchukuliaje?
Kwa watu saizi wananichukulia mimi ni kiumbe cha ajabu, wananiogopa, wananitenga. Hiyo wananichukulia kwamba muda mwingi najifungia ndani kwa sababu wananitenga na kunidhihaki pia. Kwa hiyo wanajisikia vibaya, ndio maana kwa sasa nipo ndani tu nashinda ndani, sitoki nje. Kwa sababu nikiogopa wanavyonisema, wakinicheka, najisikia vibaya.
Pole sana.
Asante.
Umesema kwa ulivyofuatilia na ulivyojaribu kupata details za ndani, unahisi bi mkubwa ambaye ulimuiba mume wake ndio amefanya yote haya yanayoendelea. Unahisi amekuroga au amekuombea tu dua?
Na imani amenifanyia kitendo ambacho sio halali. Ameniroga kwa ujumla. Maana hii sio hali ya kawaida.
Sawa, nataka tuanzie mwanzo. Mtazamaji, ulikuwa ni mwanzo huo, lakini nataka sasa tuanze namna ambavyo ilikuwa mpaka hapa kufikia ambapo amefikia siku ya leo. Ulivyogundua kwamba unatembea na mume wa mtu, ulihisi umefeli wapi kwenye kuchagua mwanaume wako peke yako?
Hapana, sikuhisi chochote kwa sababu sikujihisi mpweke, yani kiufupi sikuhisi kwamba nimechagua kwamba mwanaume ambaye sio sahihi, hapana. Mimi kwangu mimi alikuwa ni mwanaume sahihi kwa sababu alinijali, alinipenda, alinipa kile ninachokihitaji, hata muda wake pia alinipa. Kwa hiyo sikuhisi chochote kwamba ni mume wa mtu kwa sababu nilikuwa kile ninachohitaji napewa kwa wakati.
Unahisi adhabu ambayo umepewa baada ya kutoka na huyo mwanaume wa mtu, unahisi ulistahili?
Kwa mimi nasema sijastahili, lakini kwa yeye alivyofanya naona ni adhabu sahihi, lakini sio adhabu nzuri kwa kumpa binadamu mwenzio adhabu kama hii.
Umejaribu kwenda hospitali labda?
Hospitali nimeenda imeshindikana, wananiambia sina gonjwa lolote. Wananiambia sina chochote. Nimeenda kwa wataalamu pia, wataalamu nao kila naenda anashindwa, kila anayejaribu mtaalamu yoyote yule anashindwa, hata wachungaji pia nimeenda wanashindwa.
Sawa, huko tutafika. Mtazamaji, ni mkasa kidogo ambao utaenda kukufikirisha, ni mzito kweli kweli. Kwa hiyo nikuombe hakikisha kwanza umesubscribe. Nataka tuanzie mwanzo. Mahusiano na huyo mwanaume ambaye mwisho wa siku ilionekana ni mwanaume wa mtu, yalianzaje anzaje? Yaani mlikutana vipi? Mlifanyaje fanyaje mpaka mwisho wa siku mkaingia ndani, yani mahusiano yenu yakawa yameiva kabisa kiasi hicho?
Mimi na yeye tulikutana kwenye pilika pilika zangu, ambacho kipindi hicho mimi nilikuwa nauza juisi na alikuwa mteja wangu. Yaani tulianza kimasiala masiala hivyo, akinionyesha juisi kila siku hivyo, mazoea yakaanza mpaka tukapendana. Kwa hiyo tulianza taratibu mpaka tukapendana.
Okay.
Ndio.
Manake hapo manake wewe mlikutana naye kwenye biashara zako za kuuza juisi.
Ndio.
Okay.
Tulikutana yeye kwenye biashara za kuuza juisi mpaka tukapendana.
Nataka kufahamu, hukugundua mapema kwamba ni mume wa mtu au yani kitu gani kilikuaminisha kwamba huyu hapa hana mwanamke?
Kwa sababu muda mwingi alikuwa yuko na mimi, kila muda anaomuhitaji anakuwepo karibu yangu. Kwa hiyo sikufeel kama huyu ni mume wa mtu kwa sababu kila ninachohitaji, muda anaomuhitaji nilikuwa nampata. Kwa hiyo sikufeel chochote kwamba huyu ni mume wa mtu.
Na hata chumbani akifika anakuwa kama vile hajatumika kitu chochote.
Hapana. Yaani nilikuwa na feel kwamba ni wa peke yangu peke yangu. Yaani si feeling yani ile kwamba huyu katoka kwa mtu, hapana.
Ulishawahi kujaribu kutaka kwenda labda kwake, mazingira ambayo yeye anaishi, labda ile kama mpenzi wako kwamba nataka nikutembelee bebe wangu?
Kwake nishawahi kwenda Kwa siku moja tu nilishawahi kwenda, kwa hiyo nilivyoenda kwake niliamini asilimia kubwa kwamba ni wa kwangu mimi. Sikujua kwa wakati ule mke wake alikuwa wapi, ila nilishawahi kwenda kwa mara moja na nikajizamisha kwamba pale ni kwangu, kwa kwake yeye, hamna mtu anayeishi naye. Na nahisi baadhi ya vitu vyake vya mke wake alivificha. So sijui ilikuwaje mpaka mwenyewe pia nikaamini, kwa hiyo sijajua bado. Sijui nilipumbazwa, sielewi ni mapenzi hayo. Na imani mapenzi tu yalinichanganya.
Okay. Alikuwa anakuhudumia vizuri.
Ndio alikuwa ananipa kila kitu.
Okay, sawa. Mtazamaji utaweka maoni sehemu ya comment section, lakini hili pia nataka niulize kwa mwanadada hapa naye atujibu. Wauza juisi wengi inaonekanaga ni malaya sana. Watetee wenzio sasa ambao pengine wanafanya hiyo biashara, ingawa wewe pia uliiba mume wa mtu kupitia juisi hizo hizo.
Hamna. Kila kazi ina changamoto zake. Ni wewe namna ya wewe tu na ufanyaji wa kazi na akili yako ikoje. So kila kazi, yani kuuza juisi ni umalaya, hapana. Kazi ya juisi ni kama kazi nyingine pia. Ukijiheshimu ndio mahusiano huwa hayafanyi kwamba mtu awe malaya, hapana. Mahusiano ni mtu yoyote kumpenda mtu yoyote. Ila namna wewe unavyotaka kuwa malaya au ukitaka mahusiano ni wewe juu yako.
Okay, sawa. Matatizo sasa hivi yamekukuta na pengine sio kusudio lako. Napenda kufahamu mpaka haya yanakukuta ulikuwa umeshagundua kwamba huyu ni mume wa mtu au ilikuwaje?
Mpaka matatizo yanaponikuta nilishajua
Umeshajua kwamba
ni mume wa mtu, lakini sikusikia kwamba huyu ni mume wa mtu, ila sikuelewa chochote. Mimi niliangalia upendo wangu anaonipenda na kunijali basi, sikuzifuata mengine yote. Nilifumba macho na masikio pia niliziba.
yani taarifa hizo ama ulijuaje kama ni mume wa mtu? Yani uligundua vipi au taarifa zilifikaje au ilikuwaje kwaje mpaka kumbe tayari huyu ni mume wa mtu?
Nilikuwa kwenye harakati zangu za kuuza juisi, nilikutana na mdada mmoja ambao naye pia aliniongesha juisi. Akaniambia, dada, samahani, na shida na mazungumzo na wewe. Je, unaweza kunisikiliza? Nikamwambia sawa, ila nakuomba kama dakika 5 tutafanya nini? Kama utaweza kunivumilia tutazungumza. Kweli dada watu alikaa alinisubiri mpaka nikamaliza mambo yangu, tukakaa tukazungumza. Akaanza kunielekeza bali kwamba niachane na mume wake. Tena alinielekeza kistaarabu, niachane na mume wake, anampenda sana. Nilichomjibu tu nikamwambia sawa. Nikamwambia sawa, nitafanya hivyo unavyotaka, sawa. Baadaye yule dada alipoondoka, lakini mimi nilivyoongea nikaacha hapo hapo, nikaendelea na mambo yangu mengine. Nikaona kama ananipotezea muda. Mimi nikaendelea kumpenda.
Sawa. Manake bi mkubwa ambaye pengine ni mume wake wa huyo mwanaume, I mean ni mke wake na huyo mwanaume, ina maana alikufuata kistaarabu kabisa, tena kwa kukuungisha juisi.
Ndio alinifuata kistaarabu na kuniomba niachane na mume wake kistaarabu. Nilimuitikia na mimi, lakini nilipomuitikia hapo hapo ndo nikayaacha hapo hapo.
Kitu gani kilikufanya umpuuzie, yani uone kama kakurupuka kukwambia? Yani kitu gani kilikusukuma wewe mpaka ukampuuzia?
Nilikuwa naogopa yani nilikuwa sitaki kuamini. Na pia nilikuwa naogopa hata kama ni kweli, nilikuwa naogopa kumpoteza. Ndio maana nikaachilia hapo hapo.
Kwa haraka haraka ulivyomuona wakati anakupa hayo maelekezo kwamba achana na mume wake, maisha mengine yaendelee, kwenye uzuri vipi? Ulikuwa umemzidi au kakuzidi?
Amenizidi.
Zidi uzuri.
Amenizidi. Amenizidi, ila kila mtu ana uzuri wake pia.
Ulihisi bwana wake au mume wake amevutiwa na nini kutoka kwako? Kwa sababu mke wako umesema ni mzuri kuliko wewe. Ulihisi amevutiwa na nini kutoka kwako? Au unahisi una nini cha ziada ambacho pengine mwanaume yule alikipenda kutoka kwako?
Alipenda kujituma kwangu kwamba yani ni mtu ambaye mpambanaji. Alinipenda hivyo, na mtu ambaye namjali, nilimjali sana hata kama alikuwa ni mteja.
Una miaka mingapi? Labda kwa mtu mwingine anaweza kusema au mshangazi huyu. Miaka yako ni mingapi kama utojali?
Na miaka 26.
Okay.
Na miaka 26.
Na mtoto?
Hapana. Sina mtoto.
Okay. Sawa. Huyo mwanamke umesema ulimpuuza kwa sababu ulimpenda huyo mwanaume. Huyo baada ya kupata hizo taarifa labda ulijaribu kumuuliza mwanaume wako ambaye pengine ndo huyo ambaye ndo mume wa huyo mwingine ambaye alikufuata. Ulijaribu kumfuata sasa mpenzi wako kuongea naye kama mpenzi na mpenzi?
Nilimfuata, ila nilimfuata kiustaarabu kwamba sisi chochote. Nilimuuliza tu kwani nilimuuliza una mke au huna mke? Alichonijibu kwamba yeye hana mke wala hana familia zaidi ya wazazi wake na ndugu zake, hana mke wala nini. Lakini sikutaka kumwambia kwamba imetokea hivi na hivi kwa sababu aliniambia, nikapuuza pia.
Sawa. Sawa, yule mwanamke ameshakwambia na huyu mwanaume amekwambia. Mwanamke amekwambia kwamba achana na mume wake na huyu mwanaume anakwambia hana mke. Ulihisi mahusiano yao yana nini? Labda walikuwa wapenzi wa zamani, aidha hawapendani, aidha wamechokana. Yaani ulihisi mahusiano yao yana nini kipindi wewe upo naye? Yaani si unajua tu kama huyu hapa labda anapitia haya ndio maana yuko na mimi.
Kwa mimi nilihisi kwamba yule ni mtu wake wa zamani, labda anarudisha tena ukaribu kwa sababu ashanipa story ya maisha yake ya zamani. Kwa hiyo nikahisi kama ni mtu wake wa zamani. Kumbe alikuwa ni kumbe story aliyokuwa ananipa nilikuwa ni ya mke wake ambaye anaishi naye.
Okay. Umefuatilia fuatilia labda wana watoto labda.
Yule dada kumfuatilia nimeshindwa kwa sababu sijui anaishi naniliu, yani sijawahi mpata hivi hivi. Zaidi ya kwamba mimi nipo busy na majukumu yangu, hata ule muda wa kumfuatilia nilikosa kwa sababu ya kumwamini mtu. Sikulizingatia ile jambo wala kumwamini, hapana. Sikumfuatilia wala kujua kwamba kweli huyu ni mke wake au nilitaka kumuuliza kwanza mpenzi wangu kwamba huyu ni mke wake au vipi. Aliponikatalia na mimi nikaliachia hilo jambo hapo hapo, tukaendelea na maisha mengine.
Okay. Baada ya mwili wako kuanza kuharibika, umetuambia ulimfuata pia huyo mwanamke kuongea naye. Ulimpataje sasa ikiwa sio rahisi kumpata?
Alikuja kwa mara nyingine tena, alikaniambia, dada, nilikwambia wachana na mume wangu lakini bado unaendelea naye. Nilichomjibu nilimjibu kwa dharau. Nikamwambia, dada, naomba uniache, achana na maisha yangu, fanya maisha yako. Yule dada alichonijibu alinijibu sawa, tutaona, akaondoka.
Okay, sawa. Mtazamaji, ni mkasa kidogo ambao pengine utaenda kukufanya ujifikirie kwamba tunaishi kwenye dunia ya